Hiyo ndio timu kubwa. Huwezi kuniambia mimi shirikisho na yani shirikisho uje useme eti na timu kubwa. Wao waone mfano kwetu, wajiulize kwa nini Simba mara nyingi sana anaenda kule. Kwa nini wao wanashindwa kufika huko? Kwa sababu tukiangalia hata ule mchezo mwingine uliopita walipigwa nje ndani wakatoka. Kwa hiyo maana wao wanatakiwa wakae chini, waache hayo mambo yao ambao wanayatengeleza chini kwa chini. Alafu mimi naweza nikasema kuna yule Mwarabu wao ndo yani yule ndo anawaponza. Yule Mwarabu wao kila mtu anamjua Mwarabu wa Pemba yule.
Marabu ndio yupo.
Si yule bwana msukule wao bwana.
Mimi simfahamu.
Wewe msukule, kwani kuna mtu anamwogopa? Mimi mwenyewe simwogopi huyu Manara. Yule ndo anawapotezea muda sana. Yaani yule kawashika akili mpaka viongozi wa Yanga. Sasa mimi kiongozi kama kiongozi ukikubali kushikwa masikio na mtoto mdogo, kwa sababu wewe ni kiongozi, ni bosi, wewe ndio unayelipa mshahara, wewe ndio unaye wachezaji wako wawe hivyo hivyo. Anatoka mtu mwingine huko alikotoka, alafu ukija kuangalia usijisahau yule ni Simba damu.
Manara.
Yaani ni Simba damu, asikwambie mtu. Pale ameenda kuwavuruga tu. Ai. Kwani aliondoka kwa mataka yake? Si tulimfukuza sisi kwa sababu ya mambo yake. Tulimfukuza kwa sababu tulimuona huyu mtu ni mamluki, anatoa vitu vyetu anapeleka huko, anarudisha huko. Tukaona sasa wewe kama unakupenda huko nenda. Na ndio maana zile hasira zote sasa ndio anajifanya. Sasa pale sio kama anawatengea. Ukija kushuhudia mechi nyingi tu Yanga akifungwa, Manara anafurahi. Yaani anafurahi na watu washamshuhudia. Kuna mechi fulani sisi walicheza, ilikuwa ni mechi gani? Ilikuwa ni kama ya mwaka jana nadhani kwenye klabu bingwa Yanga ndo alipigwa nje ndani. Alienda kuchekea chooni.
Alienda kuchekea chooni
Kaenda kuchekea chooni na watu wamemfuma anachekea chooni.
baada ya Yanga kufungwa.
Na mke wake mwenyewe anakuambia kabisa, mke wake yule aliachana naye. Anakuambia huyu ni Simba na anawaponda sana Yanga. Mimi mwenyewe nishanituma sana mambo kibao nifanye. Kwa pale anawazungusha tu akili. Sasa wao pasipo kufikiria wanaenda na mfumo wanaotaka yeye. Kwa mimi niwaambie wao wakae chini wajiulize, kwa sababu hii ni michuano ambayo inawakilisha taifa na michuano ambayo inatuheshimisha sisi sote. Lakini mtu ambaye analeta heshima ni Simba Sports Club. Yanga huwezi kuniambia eti yeye ndo analeta heshima hapa ndani. Kwa sababu ukimwangalia yuko wapi na sisi tuko wapi. Kwa mtu mwenye heshima ni nani? Ni Simba Sports Club ndo analeta heshima hiyo.
Turudi kwa Jean Otto Baleke. Kuna kipindi mashabiki wa Simba walikuwa na majonzi kukosekana kwa mshambuliaji. Itoshe kusema kwamba Simba sasa safari hii sasa mnafutwa machozi na Baleke?
Hatushafutwa. Mimi kwa upande huo, na sio mimi, mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club hata nje huko tayari wameshajua kabisa tumepata mbadala wetu. Kwa sababu zamani kweli tulikuwa tunateseka sana. Yaani mshambuliaji kama yule, mchezaji mzuri mwenye viwango kama yule tulikuwa hatuna. Yaani haijalishi kuna wachezaji nani na nani nipo ndani, lakini Baleke kwa kweli, yani kwa kumpata kwetu kaja kuleta, yani lile pengo kaja kuliziba. Kwa sababu mimi naweza nikasema kwa sababu vitu vingi sana vimebadilika baada ya yeye kuja. Na amekuja kuchanga, yani amechangamsha mpaka benchi zima la ufundi. Unajua kuna wachezaji sasa hivi wanakaa benchi, wakimuona Baleke wanatamani Baleke ndo akae benchi wengi wao. Kwa sababu ya kiwango chake alichonacho. Kwa hiyo hata wale wachezaji ambao walikuwa ni wavivu wanashindwa kwenda kucheza kwa sababu ya uzembe wao. Sasa hivi kila mtu anatamani aingie kwenye kosi acheze kwa sababu yake yeye, kwa sababu kaja kuichangamsha timu na mchezaji ambao ukikaa vibaya lazima akuweke. Yes, mchezaji mzuri sana.
Sokoni kuna Mayele pamoja na Baleke. Wewe unamchukua nani?
Mimi namchukua Baleke, Mayele nimpeleke wapi? Hivi unamuona yule?
Mayele ni mzuri naye pia.
Hamna, Mayele sio mzuri nikwambie. Mayele hana ujanja wote. Mayele ujanja wake mpaka aende Kongo. Akirudi ndo anakuwa mzuri.
Kwa nini aende Kongo?
Anajua vitu anavyovifuata kule. Ana vitu vyake anavifuata.
Basi sisi vijui.
Kila mtu anajua, labda wewe tu.
Basi Baleke naye akienda Kongo na vitu vyake.
Hapana, Baleke. Kwanza wewe mwangalie Baleke. Baleke hana hata safari kama Mayele. Mayele kwenye mechi kama hizi, unaweza kushangaa kwenye mchezo wa kesho usimuone.
Kwa nini?
Lazima aende akaive sana, anajua na mchezo yeye anatuogopa Simba. Na ndio maana aga akikutana na sisi anatukamia kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye unamuona kabisa anaiogopa Simba. Ndio maana anatumia nguvu nyingi sana kutufunga. Kwa hata kwenye mechi hii nakwambia, kesho kama watamuona ni bahati.
Tuione Simba wapi kule michuano ya kimataifa?
Nusu finali tunafika, na tunafika kwa uwezo mkubwa na tena kwa kishindo. Hiyo timu Wydad sisi ni timu ni kubwa tunaiheshimu, lakini lazima tumweke hapa. Hata kule kwao tukienda kutoa sare, lakini hapa kwetu lazima tushamtandika. Na sisi nusu finali lazima tufike, kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango wa kutufikisha huko. Kwa sisi hatuwezi kukata tamaa kwamba labda tusikilize maneno ya watu wanasema nini eti Simba sio itaishia robo finali. Hapana, sisi hatuwezi kuishia robo finali. Ndoto yetu kubwa ni tusonge mbele zaidi na zaidi, tufike huko mbele. Hata kama tukiishia nusu finali, lakini tayari tushaweka heshima yetu nyumbani.
Ili Simba ifike huko nusu fainali inatakiwa ishinde magoli mangapi hapa? Kama wewe mshabiki unapenda Simba ishinde magoli mangapi?
Kwa hapa kwetu natamani sana kuona Simba akishinda magoli 5 tu, yanatosha. Kwa sababu tukishinda magoli 5 hapa, kule kwao hata kama wana kikosi kipi, kwa sababu wao wanakuambia kwao kikosi chao ni mashabiki. Yaani unafungwa na mashabiki kabla ya wachezaji. Lakini ukumbuke kwamba Simba ameshazunguka nchi nyingi sana. Kelele kama hizo wameshazizoea. Kuna watu sasa hivi wanaongea mitandaoni wanakuambia Simba atapigwa hapa na atapigwa kule, kwa sababu tena kule atapigwa na mashabiki, kwa sababu mashabiki wa kule wana kelele mwanzo mwisho. Lakini sisi hatuogopi kelele. Hata kuja kuangalia benchi letu la ufundi sisi haliwezi kushangaa kelele, kwa sababu sisi wenyewe tunapiga kelele vizuri sana uwanjani. Mimi nipo kwenye upande wa Masa, wananijua Viki Simba. Yaani mtu wa Masa, medali mwenyewe asiponiona anajiulizaga Viki uko wapi leo? Umeona? Kwa hiyo kelele hizo washazizoea. Kwa hiyo lazima mkungute hapa hizo goli 5 ili tukienda kule hata kama lolote likitokea waweze kurudisha magoli hayo.
Unaiona Simba inapata magoli matano?
Naiona na nina uhakika ndio. Naiona.
Simba hii hii.
Simba hiyo hiyo, Simba hiyo hiyo ambayo ilimfunga Oloya pale goli 7 akaondoka na tambaa. Ndio Simba hii itafunga magoli 5.
Lakini wanasema kwamba Simba ina wachezaji wengi wazee.
Wazee lakini shughuli zao wanaziona. Unajua unaposema mzee, alafu mwangalie mzee anafanya nini? Mzee huyo huyo wanamwambia Onyango mzee. Wanamwambia oh, tukija juzi namsikia kuna huyu mbunge wetu mtu mzima sana, alafu mimi nimeona kwanza amejishushia. Huwezi kusema ni nani huyo anamuita Tarimba, si Tarimba.
Mbunge yupi huyo? Abbas Tarimba.
Ameniuzi sana yule mzee kwa sababu ni mtu mzima kwanza, alafu unapokuja kuongea vitu kwenye media jiheshimu. Lakini yeye kaja kututajia wachezaji wetu wazee, anakuja kukuambia Tshabalala mzee. Tshabalala mzee, Onyango mzee, yani Kapombe mzee. Hivi kweli yeye yani achukue mchezaji wake yoyote pale, yani beki kisiki, aende akamshindanishe na mchezaji wetu pale, anaweza wazee? Hakuna mchezaji mzee Simba.
Kwa hiyo mnakubali kwamba nani Tshabalala ni mzee?
Hakuna mzee pale. Yaani hakuna mzee na shughuli yao wanaijua. Hata mwenyewe shughuli ya wale wale ambao wanaita wewe wazee anafahamu shughuli zao. Tshabalala asipokosekana, hata akikosekana hata kwenye mchezo wa taifa wanamtafuta. Mechi ijayo lazima umweke, utajiuliza sasa kama ni mzee wanamwekaje kule? Ni mtu ambaye yani ni yupo ana moto na ni bado damu inachemka, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Tshabalala ni mchezaji ambaye bado kuna watu wengi wanaumia injury, lakini mwangalie yuko imara kwa sababu ni mtu wa mazoezi muda wote, ni yani mwili wake uko smart sana. Yani huwezi kusema kwamba ni mzee hata siku moja. Kwanza unapokuja kumwambia mchezaji kama yule ni mzee, ni tayari wewe ndio unaonekana mpungufu.
Neno moja kwa Baleke.
Baleke. Baleke Viki Simba, mimi nataka nimwambie baraka zangu zote ziko kwake. Na mchezo wa Jumapili naomba Baleke unionyoshe watu wale wenye midomo midomo sana ili wakae, yani kama naiona ile Benjamin Mkapa itakavyokuwa, watakimbiana wenyewe kwa wenyewe, na sio kukimbiana tu mpaka wataanza kufukuzana wenyewe wenyewe ofisini kwao huko. Tutasikia mengi.
Unamwahidi nini?
Surprise yangu atakuja kuipata.
Kidogo tujuze kidogo.
Hapana, hiyo ni surprise yangu ambayo watakuja kuipata kupitia kwa msemaji wetu, semaji la kafu, semaji la dunia, ndio atakuja kupata surprise yake kupitia yeye.
Unaiona Simba inaenda kupata ushindi dhidi ya Yanga?
Mapema sana. Yaani mapema sana. Yaani sisi tunaondoka pale, yani kipindi cha kwanza tulishaondoka na ushindi. Mapema sana. Hilo hata huwezi kuuliza sana kwa sababu tayari ushindi tushauona. Ila wao ndio wanatafuta mpaka sasa hivi hawaoni ushindi kwao. Lakini sisi tayari tushauona ushindi wetu.
Simba msimu kubeba kombe?
Akubeba kombe ni yani tukiongelea masuala ya kombe, lolote linaweza likatokea kwa timu mechi hizi ambazo zimebaki. Na ukiangalia Yanga anakwambia hawezi kufungwa tena na timu yoyote ambayo timu ambazo wanacheza nazo zimebaki. Lolote linaweza likatokea. Kwa sababu kwanza kesho ukiangalia ana mchezo mgumu. Kagera Sugar sio wa mtoto mtoto wale, wako vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwanza mimi nitafurahi sana nikisikia kesho kapigwa.
Lakini Yanga hiyo
Hapana, hapana.
Yanga hiyo
Utaniambia kesho, hautaniambia. Hakuna timu pale.
Yanga.
Ile timu ambayo iliruka kule Chamazi? Hakuna timu pale.
Basi sisi tuseme tunashukuru bwana.
Haya, nashukuru sana.
Haya, msamee Baleke.
Haya, sawa.